XX. Nafikiri kama ningekuwa na kudondoka kwa ajili ya mvua basi lingedondoka lote, lakini naona vinadondoka vipande vipande vipande,
Yaani sasa hivi itakapokuja kujengwa sasa itabidi tuangalie marekebisho hayo.
na tunaomba
Itabidi kwanza lijengwe kwa muda ili angalau watu wapite, alafu baadaye ndio lije lijengwe sasa daraja lenyewe.
Lakini pia mheshimiwa, kwa kuongezea, sawa, site wamekuja kwenye site ya daraja, lakini walipaswa nyinyi viongozi mnaokuja kukagua wawapitishe kwenye maeneo yaliyoharibika ya makazi ya watu. Kwa mfano hapa ni daraja limeharibika,
Mambo yamekatika mheshimiwa.
Kabisa. Sahihi, sahihi.
lakini mheshimiwa, tungeomba muda wako uingie uchochoro huu utoke hapo uangalie kule, na wewe umetokea huku ungeshika kichwa.
Sahihi. Kule tumeona.
Na pia ukitoka hapa, sasa tumeona mmekuja tu hapa, na pia mheshimiwa,
Tumeona. Jamani, sio tunaona hapa, tumeona.
tunaongea sisi tuna uchungu hapo, peleke kwenye madhara.
Sokodogo makazi ya watu yameenda, makazi ya watu yameenda mengi mheshimiwa, nyumba zimekwenda na maji.
Ukitoka hapo pale kwa wale watoto, ukienda hivi ule mtaa wa kule mpaka Sokodogo
kuna nyumba zimeshaenda,
Kuna mto mkubwa sana unapanda juu unapopotea barabara kubwa hapa.
una
Haya, tumeshaona sasa tunafanya muujiza. Hatuwezi kutenda muujiza.
kwa nini wanawaleta?
Tumeona, tumekwenda wakugira usifanyike sana, maji yanashuka mengi mno. Lakini kwa misitu ingekuwa imehifadhiwa vizuri kama zamani, isingeweza kushusha maji mengi kwa kiasi kikubwa kiasi hiki. Cha pili, lazima ubuniwe mradi mkubwa wa kuhakikisha tunajengea hili korongo. Maana hili korongo ndio limepiga lipo kwenye sura ya Mpwapwa. Lipo kati kati.
Maana ndio Mpwapwa.
yaani suti imeharibika.
Yaani huna huwezi kulikwepa.